Vituo feki. Yaani kuna watu ni warafi kwa kiwango ambacho hakieleweki hata kidogo. Yaani umeharibu uchaguzi mkuu na umekwisha haribu baadhi ya misingi muhimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini unataka kuhakikisha hata kwenye vitongoji kule watu wasiokote hata kitongoji kimoja. Sasa sisi tumeanza kukagua vile vituo vya kuandikisha wapiga kura, na kwenye baadhi ya maeneo tumebaini uwepo wa vituo feki. Kwa mfano kule Kilwa katika kata ya Songosongo, msimamizi wa uchaguzi katika ngazi ya halmashauri anafahamu kwamba kituo cha kuandikisha kipo katika kitongoji, amejianzishia mwenyewe vituo feki vitatu, na vituo hivyo ni kituo cha Nyuni kilichopo kata ya Songosongo kama nilivyosema, na vingine ni Bwidi na Mbunju ambavyo vipo katika kata ya Miguruwe. Hivi ni vituo ambavyo havipo katika orodha ya vitongoji, na yeye hajafanya hata ule wema wa kukaa kuonesha nia ya dhati akae na wadau angalau na vyama vya siasa ili wajue pale kuna kituo kipya kimeanzishwa. Alafu uandikishaji unaanza, tunakuja kugundua kwamba kuna vituo ambavyo sisi hatunavyo katika orodha, na vyama vya ACT Wazalendo, Chadema pamoja na chama cha wananchi CUF vilikwenda kwa msimamizi pale Kilwa na kumueleza juu ya hili, na akatoa ahadi kwamba sasa nilikuwa na nia ya dhati ya kuhakikisha watu wanapata haki kwa ukaribu ya kuandikishwa na kadhalika. Tukamwambia hapa Nyuni Songosongo kisiwani ni kijiji ni kisiwa kidogo cha wavuvi, hata hakina makazi ya kudumu. Kuna ulazima gani hapa wa kuweka kituo cha kuandikisha? Kwa akasema ataviondosha, lakini uandikishaji unaendelea. Tumeona udanganyifu wa kiwango kikubwa sana. La pili, tumeuona upendeleo wa wazi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini la tatu, tumeona kusuasua kwa TAMISEMI katika kuhakikisha kwamba hatua hii muhimu katika mchakato wa uchaguzi inakuwa ni yenye ufanisi.